Tanzania yetu,
Amani kwanza,
amani kwanza.
Tanzania yetu.
Leo ni siku njema sana ambapo Jumuiya yetu ya Maridhiano na Amani Tanzania tumetembelea hifadhi ya Tarangire hapa mkoani Arusha tarehe 24 mwezi wa pili 2025, wakati tunaelekea kilele cha Maridhiano Day ambacho tunatarajia kufanyika katika mkoa wa Arusha kesho kutwa siku ya tarehe 26, ambapo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan tunamtarajia kuwa mgeni rasmi. Ni maadhimisho makubwa ambayo huwa tunayafanya kila mwaka. Sasa leo baadhi ya viongozi, lakini wengi ni maafisa waliopo hapa na kutoka idara mbalimbali kwa nafasi zao mbalimbali, tumefanya jambo hili, lakini lengo lake hasa, ukiacha kwamba tunaelekea kilele cha Maridhiano Day, ni kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, juu ya utalii wa ndani. Tunajua sote kwamba Mheshimiwa Rais amekuwa ndiye kinara wa swala zima la utalii katika nchi yetu ya Tanzania. Tumeona filamu ambayo yeye mwenyewe alikuwa ni kama superstar au alikuwa ndiye nyota wa filamu ile, kuonyesha thamani ya vitu ambavyo Watanzania wanavyo, wakiwemo wanyama ambao hawapatikani katika dunia nyingine isipokuwa Tanzania. Mheshimiwa Rais, kupitia filamu ile tumeshuhudia matunda na matokeo yake. Leo tumeona watalii wa kutosha, si Tarangire tu, si Ngorongoro tu, si Mikumi tu. Ukienda Zanzibar kule, wakati naruka, ukitoka Dar es Salaam lazima utue Zanzibar, alafu unakuja Arusha mara nyingi. Wamejaa wageni ambao wanakuja kutalii Zanzibar, wanatoka wanakuja Arusha. Baada ya mama tu kufanya lile jambo, tumeona kwamba ongezeko la watalii limekuwa ni kubwa, ambalo limeweza kuongeza kipato au pato la taifa kwa kiwango kikubwa sana. Sasa leo tuko hapa katika hifadhi ya Tarangire kama Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, na sisi tunachukua fursa hii kuwatangazia Watanzania wengine kwamba utalii huu si wa wageni tu, hata sisi Watanzania tunaweza kufanya utalii. Tena utalii kuangalia viumbe wa Mwenyezi Mungu ni ibada. Unaangalia uwezo wa Mwenyezi Mungu, unaangalia ufundi wa Mwenyezi Mungu katika uumbaji. Wanyama hawa ambao waliumbwa kabla yetu sisi wanaishi huku. Kuja kuangalia si kwamba tu unaburudisha nafsi yako, lakini pia unakuja kuangalia uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika uumbaji. Jambo hili ni jambo jema ambalo kwa hakika kila Mtanzania ana haki ya kutumia fursa hii. Kwa hiyo sisi kama Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania JMAT tunachukua fursa hii kuwahimiza Watanzania wengine waige, watembelee mbuga zetu, watembelee maeneo mbalimbali ya utalii. Si kwamba tu wataongeza kipato cha nchi yao, lakini hata wao wataona thamani ya vitu ambavyo walivyo navyo kama Watanzania katika nchi hii. Nchi yetu ya Tanzania imebarikiwa sana kwa neema mbalimbali, vivutio mbalimbali ambavyo dunia inashuhudia, na ndio maana dunia inatoka kila mahala, watu wanatoka kila mahala duniani kuja Tanzania kwa sababu tuna kitu cha thamani. Sasa Watanzania wenyewe nao wanatakiwa waone uthamani wa vitu walivyo navyo. Tutoke na familia zetu, na marafiki zetu, kuja kutembelea mbuga kama hizi ni jambo jema sana ikiwa tunamuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Lakini nichukue fursa hii sana kuwashukuru ndugu zetu wa TANAPA ambao tumeshirikiana nao kwa karibu sana kuhakikisha kwamba tunafanya hii ziara na inakuwa ni ya mafanikio, pamoja na kumshukuru sana Mheshimiwa Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Arusha, ambaye tumeshirikiana naye mwanzo mwisho mpaka hapa na hata tutakapomaliza Maridhiano Day tarehe 26 hiyo kesho kutwa. Kwa hiyo tunawashukuru wote kwa ushirikiano ambao wametupa kwa kuweza kufanikisha haya na mengine mbalimbali. Kwa hiyo tuko hapa tunaunga mkono jambo hilo, na kubwa nasisitiza kwamba Watanzania tutumie fursa ya kufanya utalii wa ndani kwa faida yetu sisi wenyewe, lakini pia kwa faida ya kuitangaza nchi yetu ya Tanzania. Nawashukuruni sana, asanteni kwa kunisikiliza.
Labda Sheikh Alhadi, watalii wa nchi za nje kufika nchini Tanzania.
Watalii wanapokuja hapa kuna uhusiana vipi na swala la amani? Watalii wanapofika hapa wanapeleka message, kwa sababu watalii hawaingii katika nchi ambayo haina amani. Kwa hiyo wanapokuja hapa na kutoka, maana yake wanapeleka message katika nchi zao kwamba Tanzania ni nchi ya amani na utulivu. Kwa hiyo hii ni faida kubwa ambayo tunaipata kwamba wanakuja katika nchi zetu, wanaondoka salama, wanaishi, wanafurahia. Si kwamba tu wanaitangaza nchi yetu, lakini pia wanaitangaza kwamba Tanzania ni kisiwa cha amani, Tanzania ni mahala salama. Na watalii ni heshima kubwa kwamba wakiingia na kutoka wakiwa salama. Haya ndiyo matarajio yetu, kwa sababu tumefundishwa sisi kuwapa amani watu, kuwapa amani watu wote, kushirikiana na watu wote. Kwa hiyo hiyo ndio faida ambayo inapatikana na mahusiano ambayo yaliyopo kati ya utalii na amani. Pasina amani hakuna utalii.